Mlitegemea kwamba mlitaka kumfunga Al Ahly, lakini mipango haikuwa vile ambavyo mlitaka, japokuwa kuna wakati aliingia kwenye 18 akachoropoka. Unaozungumzaje mchezo na kwa ujumla tamasha, mabaluti nini kama World Cup tupo hapa kwa Mkapa?
Mimi nimeweka historia. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimeweka historia kubwa sana. Na kwa kweli Simba imeupiga mwingi na imecheza mpira mkubwa sana. Tumecheza na timu kubwa. Tulitarajia kupata ushindi, lakini Ahly nao wamekuja vizuri na tumefanya makosa. Hata ukiangalia magoli tuliofungwa ni makosa yetu, tumefanya makosa, wameweza kutuadhibu na timu kubwa inaweza kukuadhibu wakati wowote. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa hii draw ambayo tumeweza kuipata. Tumeweza kujenga heshima ya mashindano haya, heshima ya ufunguzi ambao umefanyika Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni tamasha zuri, tamasha la kuvutia. Kuna wakati mwingine hata draw uikumbuki. Yaani kuna vitu vinapita akilini unaona kabisa yale madude. Jamani. Tumepata raha, tumeburudika, ila matokeo ndo hayo, ni mpira, tumedraw, lakini tuna uwezo pia wa kufanya vizuri nyumbani kwao. Yeah.
Kwa watu wanasema kocha amekalili, leo ameanza bila kuwa na striker. Baadaye tukamwona akamwongeza Baleke na timu ikapata matokeo. Unadhani kwa nini mwalimu amekuwa waamini mastriker wake, ama ilikuwa ni plani tu ya mwalimu japokuwa ilikataa?
Ule ni mchezo wa mbinu, unacheza na timu kubwa. Namna gani ya kwenda kupambana na timu kubwa? Na yule ni kocha, ni professional, anajua nini afanye kwa wakati gani. Sabu zipi kwa wakati gani. Kwa hiyo yeye amepangilia timu yake, kikosi chake, na amejua nani aanze, nani ataanza baadaye, nani atafanya nini, na matokeo ndo kama hivyo tunayaona. Niseme tu siwezi kuingilia sana kazi ya mwalimu. Kikubwa ni kwamba hata kama ingekuwa tumeweka striker gani, tungefungwa, au kama ni kufungwa magoli angeingia. Na amemwingiza Baleke, lakini tulifungwa goli la pili, goli limeingia. Sio kwamba mwalimu anajua nini ambacho anatakiwa kufanya. Ukiangalia magoli ya Simba msimu huu tumekuwa tuna tabia ya kufungwa sana magoli. Na hata leo nikikutana na Robertinho, ningeambiwa kitu gani naweza kuongea na kocha, ningemwambia Robertinho atafute dawa ya kutibu namna gani ambavyo tunaruhusu magoli sana msimu huu. Huo ni kweli, beki zetu za pembeni, magoli mengi yanapitia pembeni, tunaweza kufungwa. Na nafikiri ni kitu ambacho anapaswa kuangalia na anapaswa kukitibu. Hata anapoenda kule kwa Waarabu, angalia walikuwa wanapitia sana pembeni na walikuwa wanatumia mawinga wao pembeni kutufosi, mwisho wa siku ndo kama hivyo inatokea wanaweza kutufunga au inatokea hatari. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu anapaswa kuangalia. Mimi kama shabiki, jicho langu sijui kama kuna mengine basi yeye anaona zaidi, ila kama mimi naona hapo ndiko ambako tunatakiwa kuangalia zaidi. Yes.
Nadhani mnamisi Manula kwa hiki kinachotokea.
Ali Salim bado ni kijana mdogo, bado uzoefu anaendelea kuutafuta. Na nafikiri golikipa yoyote anaweza kufungwa, iwe golikipa gani anaweza. Mbona golikipa wa Ahly ni golikipa ambaye ni mkongwe, ni golikipa bora, ni mzuri, lakini tumeweza kumtandika na sisi mawili.
Goli mbili.
Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, golikipa yoyote anaweza kufungwa, lakini dogo bado anatafuta experience, na nafikiri akipata experience vizuri ya kuendelea kucheza hizi mechi kubwa atakuja kuwa bora zaidi. Yes.
Mchezaji gani leo amekuvutia zaidi?
Leo Kibu Dennis, jamani, Kibu siku hizi ana tani fulani hivi balaa.
Anazungusha watu.
Kibu anapambana, Kibu amejua kujitafuta na amejipata, na Kibu yule ambaye alikuwa anazomewa, angekuwa ni mtu wa kukata tamaa basi angekuwa amerudi nyuma. Leo Kibu amenikosha, amecheza vizuri, beki imecheza vizuri, makosa aliyofanya ameweza kutuadhibu, lakini unaangalia makosa yametokea wapi. Beki za kati zimefanya vizuri, katikati leo tumecheza vizuri, sababu ya Putin ilikuwa safi kabisa. Amecheza vizuri sana Putin. Kwangu mimi leo nikiambiwa man of the match, mimi nampa Kibu Dennis.
Hebu tuambie, mmetoka kupata furaha baada ya dakika 2 wanachomoa goli. Ulikuwa una hali gani baada ya kuona hali ile?
Kwanza tu niwape story ya wakati tunatoka kipindi cha kwanza, mimi nilikuwa napiga makofi wakati tunatoka.
Ilikuwaje?
Kuna watu wakaniambia, sasa mbona unapiga makofi, timu yenyewe ndo tumeshafungwa. Nikamwambia hapana, subiri tunarudi na tutapata nilikuwa nategemea kupata ushindi wa goli 2-1 niliwaambia. Lakini lile goli la pili ambalo wamesawazisha, mimi nalifuta, lilikuwa goli la sisemi, lakini acha, ila nilikuwa na furaha katika furaha, afu furaha imezimwa.
Kama mtu mwenye pressure anaweza akaanguka.
So kwa sababu leo kwanza nilikuwa na pressure tangu asubuhi, sikuwa vizuri. Lakini namshukuru Draw ndo malengo yake, na mimi nawaambieni hii Simba ambayo inasuasua ambayo watu wanasema haieleweki, tunaenda kumtoa Al Ahly nyumbani kwake.
Agi wewe.
Msishangae, inawezekana, ni football. Kwenye football chochote kinawezekana. Kama mnakumbuka msimu uliopita Wydad tumecheza nao hapa, tumefunga goli moja, tumeenda kwao kanuni ndio imeweza kututoa. Kwa hiyo tunaweza kwenda kupata ushindi wa goli moja tukajilinda, tumepita. Inawezekana, ni mpira. So mi nafikiri ni mipango ya mwalimu, the way alivyokuwa amejipangia, lakini kikubwa ni kwamba hatufurahii kuwa tunaruhusu magoli. Mimi kwa kweli sifurahii. Kwa kweli inanitesa, na kama mwalimu inabidi atafute tu mwarobaini huo, ila hivi hivi tunavyosuasua ndivyo tunavyoenda. Tumesuasua kwenye ngao ya jamii kama alivyosema, tumechukua ngao.
Mmeenda
Tumesuasua kwenye hatua ya awali, tuko makundi, sasa hivi tunaongoza ligi.
kwenye ligi mnaongoza.
Yes, na hapa tumesuasua kama mnavyodai magoli 2-2, tunaenda kule tunaweza tukatoboa. Yes, inawezekana.
Bwana Agi, niseme sana kwa timu yako.
Poa, nawashukuru sana, kazi nzuri jamani.